Mimi naitwa Dr. Emmanuel Ishengoma, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Tuko hapa Dar es Salaam tangu wiki jana Jumatano tulikuja katika maonyesho ya TCU ambayo yalidhamiria vyuo vikuu kunadi programu zao kwa wanafunzi hawa wanaoomba sasa kwa programu tofauti tofauti za elimu ya juu. Sasa wakati maonyesho hayo huko Mnazi Mmoja yakiendelea, tuligundua kwamba kuna uhitaji mkubwa wa wanafunzi kueleweshwa na kushauriwa kuhusu waombe programu gani kulingana na ndoto zao, wanachotaka kuwa baadaye, lakini kulingana na ufaulu wao, na wengine wanakuwa hawajui kwamba yeye kwa mfano kama amesoma masomo fulani, baada ya hapo anaweza kusoma degree gani ili awe nani baadaye. Lakini wengine wanakuwa tayari wanajua wanataka kuwa kina nani, lakini hawajui uhusiano wa kila anachotaka kuwa na masomo aliyoyasoma katika hiyo ngazi ya high school. Lakini unakuta wengine ana ndoto ile lakini haioani na matokeo yake ya mitihani. Kwa hiyo tukagundua kwamba pamoja na kwamba tunawapa nafasi ya kujua tuna programu gani na ni namna gani wanaweza kuziomba, lakini tunajua kabisa kwamba mwisho wa siku hawa wanafunzi wetu watakuja kuomba programu ambazo sizo, ama wataomba na hawatazipata kwa sababu ya kutokidhi vigezo, ama wengine wataziomba na watazipata lakini hazitakuja kukutana na ndoto zao za baadaye. Kwa hiyo tukafikiri tukiondoka ghafla kama wengine walivyoondoka wakarudi majumbani kwao na vyuoni kwao wakakaa, tutakuwa hatujawatendea haki wale vijana waliotuonyesha mapenzi yao kwamba wanakipenda Chuo Kikuu cha Dodoma. Tukaamua tubaki kwa siku nyingine kadhaa ili tuweze kuendelea kuwapa huo ushauri, lakini kuwapa nafasi ya kuomba hapa hapa. Baada ya kupata ushauri, wengine wanahamasika, wanashaurika, wanaomba hizo kozi. Tukaona tukae hapa Mlimani City, tuwape hiyo nafasi nyingine kwa siku kadhaa, waweze kuja kuendelea kupata ushauri huo na kuomba kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma kwa mwaka 2018 2019.